It's almost a day since Zuchu ameachia official video ya wimbo wake wa Bado Nakupenda kupitia platform zote za mitandao ya kijamii, wimbo ambao umezua mjadala mkubwa sana kwa mashabiki wake Zuchu na wadau wa mziki kwa ujumla, kwani ukiusikiliza wimbo huo utagundua kuwa kuna mfanano fulani na ladha ya mwanamuziki fulani hivi wa Singeli, lakini ni ngumu kumfahamu moja kwa moja mwanamuziki huyo kwa sababu ni underground. Sasa hebu sikiliza hichi kipande cha wimbo wa mwanamuziki Msomali, mwimba Singeli huyo hapa, ambaye jina lake sio kubwa kiivo, amemshirikisha Mr. Brungo, mimi naitwa Wewe Hapo. Alafu niambie ni kwa asilimia ngapi melody na mistari ya huo wimbo unafanana na wimbo wa Bado Nakupenda wa Zuchu.
We hapo ndiyo sababu ya mimi kwenda lesi. We hapo.
We hapo ndo unayenichangamsha mwili.
Sasa kwenye mziki kuna kitu tunakiita inspiration. Yawezekana usiwe na lengo la kutaka kuchukua melody ya mtu fulani au kutumia melody ya mtu fulani, lakini kwa sababu umemsikiliza huyo mtu kwa muda mrefu, maybe kabla hujaandika nyimbo, automatic tu matokeo ya ngoma hiyo itakuwa na mfanano wa ngoma ile ambayo ulisikiliza sana kabla haujaingia studio kuandika ngoma yako nyingine. Sasa so mimi naweza kusema kwamba Zuchu sio kwamba amekopi au ameiba melody kwa Msomali. Issue ambayo imetokea ni kwamba amekuwa inspired na wimbo huo wa Wewe Hapo wa Msomali, na ndio hivyo tumepata kitu kikali pia kutoka kwake, Bado Nakupenda, moja kati ya track ambayo ni kali sana, ipo trending namba 6 kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia unaweza ukaitazama au kuisikiliza kupitia platform nyingine kama Spotify, Audiomack na mitandao mingine. Mimi ni the baddest boy Mbabe Ninja in town. Hii hapa ni Landlord Updates. Kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na sisi, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Big time. Bye bye.